Ni rap na Harmonize. Harmonize atakuwa tu aimbe kwa sababu mimi nikisema ni rap na yeye rap.
Hawezi kuniruhusu ni rap. Hawezi kuniruhusu ni rap. Yaani hawezi. Hata ingekuwa mimi, kwa mfano ingekuwa mimi.
Poa. Okay.
Ingekuwa ndo mimi.
Yeah.
Ah, nisinge, yani ndo nyinyi ndo Lunya.
Okay, poa. Mimi naomba niahidi kitu kimoja.
Yeah.
Nitatengeneza freestyle moja ambayo nitafanya na Harmonize, itatoka hivi karibuni.
Sio freestyle, mimi sitaki mambo ya freestyle. Mimi nakaa chini na kitabu na peni.
Sawa, tutatengeneza poa.
Alafu na mwaga. Just to show them we can do both.
Tutafanya ngoma moja ya kurap mimi na Harmonize, alafu tuone.
Ukinipa beat na chana utasema boss, yani Ricky, mimi sitabiriki, wananiita kisiki,
Ndio.
Yeah.
fundi wa muziki. Demu wako akisema simpendi Konde Boy huyu, ujue kani DM na kaliwa buyu. Endelea kungoja mchicha uje kuwa mbuyu, usijifanye unisikii Lunya, I'm talking to you. Hatuna TV na hatuna radio.
Mtoto mdogo.
Yes, of course we run the city yo. Kichwani haziishi material. Hit after hit, I'm a genius musician na karisha marapa. So many sacrifice jo hadi kufika hapa. Wenye chuki na mimi watasema najitapa. Nkifa mnizike kwa heshima kama Benjamin Mkapa Nyerere. Hizi flow dada zao na chuma tembele. Singezaliwa Mtwara na singezaliwa mbele. Ama ngecheza mpira ni level za kina Pele.
So, Harmonize.
Mtoto mdogo.
Juu ya mistari yake na flow yake labda Country Boy, kwa sababu anapopita sio hip hop ya kizamani, ya kisasa sasa anajivika mwenyewe.
Yeah.
Come on man, I'm a king on that shit.
Unampatia max ngapi?
Ndio maana nakwambia like it's perfect. I mean, nampa 10 ya 10 because haijakuwa rahisi sababu unajua sio kila mwimbaji anaweza kufanya hivyo.
Yeah.
Alafu pia uandishi ambao ameutumia pia punchlines na kwenda na metaphors pia, umeelewa? So actually it's perfect 100%.
Message ya Young Lunya hapa ananiambia kama mjanja achane mistari mingine nje ya hiyo ambayo amerekodi. Kwa tupo tunakusikiliza hapo.
Piga verse lako lingine.
Na kuaminia rapa wangu.
Mimi sinaga mambo ya freestyle. Wewe nipe mdundo.
Sema piga beat. Piga beat.
Nipe mdundo.
Piga beat ile ile ya serikali kuu.
Nige pen na karatasi.
Ile ile.
Ile ile ya serikali kuu.
Basi.
Verse yake yenyewe hajaikariri vizuri hapa.
Jeez. What you trying to say?
Twende.
Achia basi, mbona nipo kwenye group?
Mbona kwenye roho?
Au ipo.
Biti hapa haipo yote.
Ah, okay.
Ipo hapo hapo. Tusidhani kama inaweza ikasababisha mistari isizunguke.
Haiwezi kuwa kwenye group hapo, baba mzima hujaisha wewe.
Sema tu.
Twende.
Yeah.
Twende.
Yeah. Yeah.
Hauwezi hapo. Mbili, twende, twende.
Inawezekana. Ishindikane.
Twende.
Yeah. Yeah. I swear to God I put my face up, so zagi ubitozo kwa na chainsaw. Mimi na uone wangu dream chasers, yeah with dream chasers. Nachoza kwa muni mwenye pesa, siku hizi witu muni bila pesa. Babako na pressure, hajakuona na wiki uona kesha. Teni wako mwisho licho gangster, pofu na jita gangster. Gangster, nywele umefuga gangster. Ndo masa cops, kizi stop up people with the hands up. Nafasi iliyopo ni ya OMG kuwini, kuku na bata kuzini, stori nilopewa kuiamini. Wananiambia OMG ni kama rangi wanayomiliki, jiwarawara niki na Joh Makini. Afu wanasema kuwa na demu mdogo shamba, siku hizi maji mama. Habari mjini.
Yeah. Noma, noma, noma. Sasa mwenye kazi kasema mimi naweza na kaweza kweli.
Yeah.
Mwenye shughuli
Na kapatia kapita mule mule yani.
Unafikiria singeweza? Wataka tuanze. Wataka tuanze, singeweza mimi.
Yeah, Ibraah.
Naona huruma tu.
Yeah bro.
Tuko na Ibraah pia mndani.
Lunya.
Unyenyekevu, pole, huenda ndio ilikuwa sababu ya Ibraah pia kuaminika zaidi na Harmonize. Siku anakusaini kwa mara ya kwanza kabisa alikwambia neno gani?
Aliniambia tu mdogo wangu muombe Mungu kwa sababu Mungu ndo anayepanga kila kitu. Na usikubali vitu vya kuambiwa sana. Tumia sana akili yako, sikiliza vizuri ushauri anaokupa mtu. Yeah.
Yeah, sikiliza sana ushauri anaokupatia mtu.
Yeah.
Mara ya mwisho tumezungumza nilikuuliza kuhusiana na issue ya nini ambacho hujawahi kumwambia Harmonize lakini unatamani siku moja mkiwa wote umwambie, kwa sababu hakuwepo basi ukashindwa kumwambia. Naomba umwambie jambo lolote ambalo hujawahi kumwambia lakini hapa unaweza kumwambia ukiwa naye.
Ni vitu vingi naongea naye bro, na tunatumia muda mwingi kuwa pamoja kuongea vitu vingi.
Nilitamani mwanzo kumwambia bro nitoe haraka, lakini kwa kashanitoa. Sasa kingine cha kumwambia, mwambie tu asante kwa sababu ni kitu
Sasa nitie mademu tu, maana DM yako Dodoma iko vizuri mdogo wangu.
kikubwa. Unajua kama asingeamua kwamba mdogo wangu asogee hapa,
Mademu kama wote.
DM yake.
huenda angechukua tu hela akala na ndugu zake na familia yake wakashiba na maisha yakaendelea. So ni kitu kikubwa sana. Namshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa kumpa nguvu brother yangu ya kunisupport hadi nimefikia hapa.
Yeah.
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 So tuko na shemeji yetu ama ni aje? Maana Harmonize anasema kwamba mademu kama wote kwenye DM yako.
Hapana. Hapana.
Yeah.
Bado.
Kufanya kazi na Harmonize, uwezo ukafanya kazi na mtu ambaye humpendi. Unampenda sana, inawezekana muziki wake umeweza kushabikia muda mrefu sana na mpaka sasa hivi umefanikiwa pia kuwa na collab ambayo ni collab kubwa sana yenye hadhi ya juu sana.
Yeah.
Ikitokea au yani kwa kusikiliza ngoma za Harmonize, kuna ngoma fulani nahisi kama brother hapa kukaa sawa, nikirudia hii ngoma sasa hivi nafumua, ni ngoma gani sana ambayo unatamani uirudie kwa njia zako wewe?
Waga mimi naaminigi bro anatoaga kitu vitu konki sana kwa sababu hata hamna.
Sema wewe, usijue kama niko hapa.
So bro, hata nikikwambia tu kama kweli unajua muziki, nikwambia say ukague kwenye albamu yake unaambia ngoma mbaya au wapi alipokosea, unaweza ukaniambia ni nyimbo gani kakosea au nyimbo gani kateleza.
Wewe nyimbo unayoipenda ipi?
Tupo kwako.
Urudie.
Yeah. Au kuna ile ambayo unaipenda tu ambayo unatamani kuirudia?
Yeye unataka kurudia, unawishi.
Yeah.
Mimi katika nyimbo zake ambazo naipenda
Sio kama karibu lakini
Au wewe ni shabiki wa Barnaba huyu?
ni ile.
Nyuma nilitaka kuzungumza wewe.
Yeah.
Mimi nyimbo nayokubali sana kwenye albamu yake ni Mama, kwa sababu ni nyimbo ambayo kwa upande wangu imeniingia sana, kwa sababu mimi nimelelewa sana na bi mkubwa kuliko mzee.
Yeah.
Yeah, kwa hiyo nyimbo naipenda sana.
Nini ukikipata ndani ya Konde Gang alafu ukakikamilisha kabisa ukasema malengo yangu yalikuwa ni haya, hususan katika mtiririko wa malengo yako ambao ukikipata hicho kitu unasema sasa niko tayari kutoka Konde Gang, ni kitu gani hicho?
Ajibu.
Anachanganya huyo. Siku zote bro, katika maisha wanasemaga maisha waga hayatimiagi, kwa sababu jinsi unavyokuwa ndo jinsi majukumu jinsi yanavyoongezeka na ndo jinsi unavyoongeza vitu vingi zaidi. So mimi nilikuwa tunamuomba Mwenyezi Mungu aniongezee upeo na anipe subira, kwa sababu kukaa tofauti tofauti, kutengana tengana sio kitu kizuri. Tumuombe tu Mwenyezi Mungu anipe subira, anipe nguvu, atupe uvumilivu, kwa sababu hamna binadamu aliyekamilika.
Yeah.
Nitakapokosea basi wanirekebishe, na wakiteleza wakubwa zangu basi hivyo.
Yeah. Na umeridhishwa na mapokezi ambayo umeyapata kupitia kwenye EP yako ya State?
Aya, nimeridhishwa sana kwa sababu EP yangu imekuwa ni kubwa na inafanya vizuri katika nchi tofauti tofauti.
Yeah.
Yeah.
Yeah. Okay, sawa. Young Lunya yuko hapa na Speed pia inabidi akapumzike kwa ajili ya sio kupumzika, yani kwenda kupiga matizi kwa ajili ya show. Na umeona pia tizi lilikuwa limeanza. Young Lunya, taarifa zilizopo ni kwamba watu wengi mtaani wanapenda freestyle zako ambazo zimekuwa zikienda zaidi. Lakini kuna ule utaratibu wa nyimbo ambao tumezoea kwamba chorus verse chorus verse, imeonekana kwamba kwa Young Lunya zikiachiwa hivyo zinaishi muda mchache kuliko freestyle. Labda uwezo unaenda ukawa una majibu juu ya hiki ambacho watu wanakizungumza zaidi.
Mimi mwenyewe nimeona hiyo na mimi mwenyewe kitu ambacho kimenishangaza sana kwa sababu ngoma ambazo napiga ma chorus nini tunaweka hela nyingi kushoot.
Yeah.
Nikitaka kushoot freestyle naweza nikaweka hela ndogo, lakini watu wanapenda. Kwa hiyo nilichogundua watu wanapenda kuniona tu mimi na rap. Na ni track yake nafikiri watakuwa na mazungumzo mazuri sana.
Kwanza nimeficha wote rapa wote.
Na mpaka imefanyika. And then actually mpaka ukiona mpaka watu wamefanya, which means tayari wameweza kufanya kile ambacho
Ficha wote.
Wamesha Omega yuko wapi?
wanakihitaji, sababu huwezi tu kufanya kitu.
Mbona mnakwepa kwepa kwenye kuficha hapo?
Yeah.
Country Boy, unakubali Harmonize anasema kwamba kaficha wote, unakubali anachosema Harmonize kwamba kaficha wote?
Ya, naweza nikampa asilimia kubwa sana kwa sababu kwanza yeye sio rapper, lakini ameweza kurap.
Yeah.
Alafu kitu ambacho hawajui, na ameandika mwenyewe. Umeelewa? Ameweza kuandika mwenyewe from the scratch to the end. Kwa hiyo automatically mimi naweza kumpa hiyo nafasi ya kusema kwamba ni
Yeah.
Nimeona comment za eti Lunya akakuandikia nikasema I'm a genius rapper.
noma.
I'm a genius musician now.
Umeona, so to us naweza kusema yes, amefunika kwa sababu we didn't expect something like that kupata
Exclamation rap.
Yeah.
bars kali, umeelewa?
Yeah.
So ni kitu kizuri sana.
Yeah.
Yeah.
Okay, Country Boy.
Nikamwambia Lunya ndo kwanza na test mitambo tu nitie albamu ya rap.
Dodoma. Albamu ya?
Amejitahidi sana.
Amejitahidi eti.
Yeah, ikitokea
Amejitahidi sana.
Jitahidi.
kumshirikisha Harmonize kwenye ngoma yako, juu ya hicho kifanya katika michano anaifanya, utamshirikisha aimbe au achane?
Atapata homa huyo.
Sasa
Muziki wa hip hop kama kina Country Boy, Young Lunya na labda na muziki mingine. Kwenye upande huu hapa Bongo Flava inaonekana kuna unafiki mwingi sana. Ni kweli unajitenga na baadhi ya wasanii kwa kukwepa hilo?
No, but mimi ni kati ya wasanii ambao na mind my own business, bro. That's who I am. Yani nikikuhitaji mimi nitakwambia mwanangu, yeah, let's do this.
Tukimalizana tumemalizana. Kwa hiyo kama utanisema, utaniona mimi mjuaji, utaniona mimi, I don't care about it. And mimi siangalie mtu fulani anasema nini. Mimi na focus na kile ninachokifanya kwa wakati huo. And mimi na hiyo spirit ya niko very straight. Yani kama kuna kitu nakosea nitakwambia. Kama ukiniona mjuaji utajua mwenyewe.
Yeah.
Mila nitakwambia. So mimi sijawahi kuona huo unafiki. Alafu most of the time mimi nakuwa niko sana studio. Mimi sitokagi sana. Niko zangu studio, wanangu tuna chill.
Yeah.
Sasa hivi nimepata ulevi wa kucheza PlayStation, so napiga pigaga.
Ah, ha, ha.
Kutoka hapo naingia kurekodi, wengine wanaenda kulala.
Umejifunza ukubwaje sasa hivi? Yani umejifunza sasa hivi?
Tumejifunza ukubwani, yeah.
I used to be a player yani kabisa, yani kabisa professional.
Yeah, mchezaji wa Mm.
Sasa unajua basi tumekulia vijijini bana, tumesoma vijijini huko hamna gawa mambo.
Mm.
Kwa hiyo nilikuwa nikiona hivyo wanacheza naona hii itakuwa ni complicated sana. Siku nikashika padi.
Yeah. Yeah.
Nikaanza kuwachapa. Sasa nimekuwa addicted yani. Kwa hiyo
Yeah.
Yeah.
muda wa umbea umbea unafiki sio wanasema nini, I have no time on that.
Mm.
BX Cross.